Wadau mbalimbali wa michezo wameamka na taarifa ambayo sio njema, ni taarifa mbaya sana kuhusiana na kifo cha mchezaji wa zamani wa basket ambaye alikuwa akichezea Los Angeles LA Lakers ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Kwa maana yake ni kwamba jana usiku kwa ajali ya ndege binafsi ambayo ilipata hitilafu na kuweza kulipuka na watu wote ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo wameweza kufariki dunia, Kobe Bryant pamoja na wenzake wengine. Lakini cha kusikitisha zaidi, amefariki yeye pamoja na mtoto wake aliyekuwa na umri wa miaka 13 aliyekuwa ndani ya ndege hiyo, na tayari alikuwa ameshaanza kumfundisha baadhi ya vitu ambavyo pengine pia na yeye angekuja kuwa mchezaji mzuri wa hapo baadaye. Lakini siku zote tunasema kwamba kazi yake Mola haina makosa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka mahala pema peponi Kobe Bryant na wengine wote ambao wameweza kupoteza maisha, lakini pia tuendelee kuwaombea wote ambao wameshatutoka duniani. Taarifa ambayo si nzuri sana, ni taarifa mbaya sana kwa upande wa wadau wa michezo, hasa wapenda basket ama mpira wa kikapu, ligi kuu ya nchini Marekani NBA. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zilianza kusambaa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Naona tuanze kwa kufahamisha hivyo, ama nianze kwa kufahamisha hilo. Haya sasa, habari za weekend, imekwendaje weekend yako? Tayari tumeianza wiki mpya, mipango yako kama ulikuwa hujaipanga basi anza kuipangilia sasa hivi ili tuweze kwenda sawa, mambo yako pia yaweze kwenda sawa. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kujuza taarifa mbalimbali na huu ni mwendelezo. Asante kwa Rehema Kavishe Sports Lady ambaye alikuwa akiwakilisha vyema, aliweza kukikalia kiti hiki vizuri na kuweza kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa ngoja nikukumbushe, miaka 7 au 8 hivi iliyopita nilipata bahati ya kuweza kushuhudia kijana mdogo akichipukia ndani ya klabu ya Simba na kuonyesha kiwango cha juu cha soka. Jina lake ni Shomari Kapombe, nikiwa kama ofisa habari wa Simba wakati huo, na hii ni Ezekiel Kamwaga ndiye ambaye ameandika ama ameanza kwa kuandika hivyo, kwa maana ya kwanza kwa masimulizi. Anasema akiwa ofisa habari wa Simba wakati huo, anasema tulishirikiana na waliokuwa wadhamini wa klabu bia ambayo ilikuwa ni mdhamini wetu wakati huo na kutengeneza story kuhusu maisha ya mchezaji huyo. Tulikwenda nyumbani kwao na wakati huo Kapombe alikuwa anajenga nyumba yake ya kwanza mkoani Morogoro. Nilionana na ndugu zake na kumbuka namna dada zake walivyokuja na furaha. Kapombe alikuwa na umri sawa na niliokuwa nao wakati nasoma sekondari, lakini mimi nilikuwa kula kulala. Katika umri huo huo Kapombe alikuwa anajenga nyumba yake na familia ilikuwa imeanza kumtegemea. Sitasahau pia mkutano wangu na kocha wake wa utotoni aliyeitwa Berlin. Akaendelea kuandika Ezekiel Kamwaga, anasema kwamba mwalimu wake huyo alikuwa na tabasamu kubwa kwa sababu kijana aliyemlea kisoka alikuwa amekuwa na sasa taifa zima lilikuwa linamfahamu na kumtegemea. Kwake yeye Kapombe ilikuwa amefanikiwa tayari. Si wachezaji wengi wanaofundishwa na kuja kucheza Simba na Taifa Stars kabla hata hawajafikisha miaka 20. Najua unajiuliza nataka kusema nini? Subiri kidogo. Kuna mchezaji anaitwa Mrisho Ngasa. Kama takwimu zangu ziko sahihi, anaweza kuwa ameifungia Taifa Stars magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yeyote katika historia ya Tanzania. Katika nchi zinazothamini wachezaji wake, huyu alitakiwa kuwa mchezaji anayeheshimiwa na kutambulikwa kwa mafanikio makubwa. Ngasa ndiye Wayne Rooney wa Tanzania. Alitakiwa kuwa sehemu yake kukaa kwenye uwanja wote wa Tanzania wakati Taifa Stars inacheza hadi wakati afya yake itakaporuhusu asifanye hivyo. Lakini nikisoma mitandaoni na katika baadhi ya magazeti naweza chokiona si heshima kwa Ngasa. Naona kejeli, kashfa, matusi, vijembe.
Na maneno yasiyofana yenye lengo la kumwonyesha yeye kama mchezaji aliyefeli. Ni kweli Ngasa amefeli? Anauliza Ezekiel Kamwaga. Na wachezaji wangapi wa Tanzania wameweza kucheza katika vilabu vyote vikubwa vya mpira wa miguu hapa nchini kwa maana ya Simba na Yanga na Azam? Ni wangapi walihamishwa kwa kiwango cha fedha ambacho kilitumika kwa kumhamisha Ngasa? Ni mchezaji ama ni wachezaji wangapi wa Tanzania wamewahi kwenda kufanyiwa majaribio West Ham au Marekani kama ilivyokuwa kwa Ngasa? Inawezekana hakufanikiwa, lakini inajulikana kuwa kufuzu majaribio si jambo la mchezo kama ambavyo wengi tunadhani. Dunia nzima kuna mifano ya watu ambao hawakufuzu majaribio. Mfano mwingine wa kujirudia ni unamhusu Haruna Moshi Boban. Kuna watu wanatumia kutoendelea kwake na mkataba wa kucheza soka nchini Sweden kama kufeli kimaisha. Lakini tujiulize, ni kweli Boban amefeli katika maisha yake ya kisoka? Ni nani anajua ni kwa kiasi gani Boban amebadili maisha ya familia yake na familia yake kupitia kipaji chake cha soka? Na swali kubwa zaidi, na wachezaji wangapi wa Tanzania wamewahi walau kufikia kucheza katika ligi kuu ya Sweden kama ilivyokuwa kwa Boban? Kapombe alikwenda Ufaransa, lakini alishindwa kuendelea kucheza na soka kwa sababu zake. Kwa kiasi kikubwa, ukiangalia kilichofanya Kapombe arudi nyumbani hakitofautiani sana na kilichofanya Boban arudi Tanzania. Ukweli ambao hutaki kuusema ni kwamba kuna tatizo la kimsingi ndani ya jamii yetu linalofanya iwe ngumu ama iwe vigumu kwa watu wetu na wageni. Sisi ni sawa na Wakongo, wa Nigeria, wa Kenya au Waganda ambao wamezoea maisha ya kuzurura. Ezekiel Kamwaga anaendelea kuandika, anasema wanaofanikiwa kupenya ni wachache na hawa si wawakilishi wengi, si watu wengi wanafahamu kwamba baba mzazi wa Mbwana Samatta, Ali Samatta, aliishi Marekani miaka takriban 50 iliyopita. Wakati Mbwana Samatta anazaliwa, alimkuta baba yake au ana uelewa mpana wa maisha zaidi ya robo tatu ya Watanzania waliokuwepo wakati huo. Si ajabu, ndio maana kwamba Samatta si mchezaji wa kulinganisha na wengine. Tujiulize, wakati mzee Samatta akiwa Marekani na Uingereza miaka hiyo, wazazi wenzake tunaowalinganisha naye walikuwa wapi, wakifanya nini? Mbwana pia amekulia Mbagala ambako aliweza kukutana walimu kama Kenny Mwaisabula waliompa mwanga wa mwanzo makubwa kuhusu soka. Tujiulize, wachezaji wengine walikuwa na bahati za namna hiyo pia? Maisha si mchezo wa kupata na kukosa au kufa na kupona, kwamba Mbwana Samatta akipata basi wengine wote wamekosa, au kipimo cha mafanikio kwa wachezaji wote si kucheza soka Ulaya au kwingineko kwenye maslahi makubwa. Mrisho Ngasa amepata mafanikio katika soka kwa sababu ni mmoja wa wafungaji wa kihistoria wa nchi yetu. Boban amefanikiwa kwa sababu ndiye pengine mchezaji pekee wa kizazi chake aliyefikia kucheza Sweden katika ligi ya daraja la juu. Narudia, pekee yake. Itakuwa ni makosa kulinganisha mafanikio ya Samatta na wengine. Endelea kuandika Ezekiel Kamwaga anasema tumpongeze yeye kwa mafanikio yake na kuweka mazingira bora kwa wengine zaidi kufuata nyayo zake. Tujue kwamba tunashuhudia mchezaji mahiri wa wakati wake. Hata hivyo, tuna sababu na wajibu wa kutambua kwamba Mrisho Ngasa na Boban na nao ni wakubwa kwa namna yao. Kama unabisha, nenda kaulize dada zake Kapombe au uone kama wanamuona amefeli kimaisha kwa sababu hakuendelea kubaki Nice wakati ule alipokwenda nchini Ufaransa. Watu hawafanani, mafanikio hayafanani, na pia tusipime kwa uzani mmoja. Amemaliza kwa kuandika hivyo Ezekiel Kamwaga ambaye amejaribu kuweza kuelezea kwa namna ambavyo Mbwana Samatta alivyoweza kufanikiwa hasa kwenye soka la kulipwa Na hiki ambacho kimetokea kwa wakati huu mara baada ya Mbwana Samatta kuweza kupata dili la kwenda kuichezea klabu ya Aston Villa. Maswali ya wengi yalikuwa ni kwamba wengine wamefeli wapi ama wengine walikosea wapi, na miongoni mwa majina ya watu ambao walikuwa wakitajwa ni pamoja na Mrisho Khalfan Ngasa ambaye wengi ama comment za wengi zilikuwa zikidai kwamba jamaa amefeli kabisa ama jamaa alifeli kabisa, pengine leo hii angekuwa na yeye anazungumzwa kama Mbwana Samatta. Lakini kwa maoni ama kwa mujibu wa Ezekiel Kamwaga anasema usipime mafanikio ya mtu ama usifananishe mafanikio ya fulani basi ukafikiri na yatafanana na ya mtu mwingine. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na anachokiamini kwamba Mrisho Ngasa, Haruna Moshi Boban ni wachezaji bora kwa wakati wao, na Samatta pia ni mchezaji bora kwa wakati uliopo, kwa maana ya wakati wa sasa. Na akasema kwamba tusipime kwa uzani mmoja, maanake ni kwamba mafanikio hayafanani pia. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumzia Ezekiel Kamwaga, miongoni mwa wachambuzi pia mahiri sana wa soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ameweza kueleza pia hisia zake kwa namna ambavyo ameweza kutazama ama kwa namna ambavyo anasoma kupitia hasa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa namna ambavyo baadhi ya nyota ambao yeye anasema kwamba walistahili kuweza kupewa heshima akiwemo Mrisho Khalfan Ngasa, na amemtaja kwamba kwa mujibu wa kumbukumbu zake ndiye mchezaji ambaye amepachika mabao mengi sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania, anaizungumzia Taifa Stars. Kwa hiyo Ngasa alitakiwa kuwa na heshima yake, lakini ameona kwamba mambo yako tofauti na vile watu ambavyo wanakionyesha kwa Mrisho Ngasa. Sasa hiyo ni kwa upande wa Ezekiel Kamwaga. Ya kwako ni yapi? Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hiki ambacho ameweza kukiandika Ezekiel Kamwaga na kusema kwamba mafanikio hayapimwi kwa mzani mmoja, lakini pia kila mchezaji ni bora kwa wakati wake. Maanake ni kwamba Ngasa ni bora kwa wakati wake, lakini pia Samatta ni bora kwa wakati wake. Wasifananishwe, kila mtu ana ubora wake. Hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kumuelewa. Ya kwako nitayapitia, alafu nitayafanyia kazi maoni ambayo utakuwa umeweza kuniandikia kwa urahisi zaidi, ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Nikukumbushe tu ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe basi nikwambie asante, na unaweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nitoe pole tena kwa wafuatiliaji wa michezo mbalimbali, lakini hasa kwa wale wapenda mpira wa kikapu ama basketball kwa msiba wa Kobe Bryant. Nasema kazi yake Mola siku zote haina makosa.